Kwa dakika hizi chache tulizobakia nazo, kwa kifupi tu,
Amen.
Yes.
ni somo fupi ambalo takuwa nalo lenye kichwa kinachosema miujiza ya sadaka ya unga na kinywaji.
Asante Bwana Yesu. Amen.
Miujiza ya sadaka ya unga na ya kinywaji.
Yes. Oh yes.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wake wa 8 mpaka wa 13, naomba tusome.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wake wa 8 mpaka wa 13.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndiyo.
Neno la Bwana likamjia kusema,
Neno la Bwana likanijilia kusema,
ondoka uende Sarepta
ondoka uende Sarepta,
ulio mji wa Sidoni,
ambapo ndio mji wa Sidoni, ukae huko.
ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane akulishe huko.
Mstari wa 10.
Ndiyo, ndiyo.
Basi akaondoka akaenda Sarepta.
Akaondoka sasa na kuelekea Sarepta.
Hata alipofika langoni pa mji,
Alipofika kwenye lango la mji, kumbe
kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni.
kulikuwa mwanamke mjane akiokota kuni.
Akamuita akamwambia,
Akamwita na kumwambia,
niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa.
uniletee na kuomba maji kidogo ili nipate kunywa.
Alipokuwa akienda kuleta,
Alipokuwa akienda kuyaleta,
akamuita akasema,
akamwita tena na kusema,
niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako.
niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako.
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo,
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako anavyoishi, sina mkate,
sina mkate ila konzi ya unga katika pipa
ila ninayo konzi ya unga katika pipa,
na mafuta kidogo katika chupa.
nayo mafuta kidogo katika chupa.
Nami ninaokota kuni mbili
Ndiyo, na mimi ninaokota kuni mbili,
ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule tukafe.
niweze kuingia na kujipikia nafsi yangu mimi na wanangu, tuende tukale na kufa.
Mstari wa 13.
Ndiyo, ehe, ndiyo,
Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema,
enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini
lakini unifanyie kwanza mkate kidogo kaniletee,
nifanyie mkate kidogo kwanza mimi uniletee, kisha
kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao.
na wewe mwenyewe utajifanyia nafsi yako na wanao.
Amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina sana.
Endelea.
Mstari wa 14.
Ndiyo.
Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli
Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli amesema hivi,
asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka
lile pipa la unga haliwezi kupungua, ehe,
wewe, wala ile chupa ya mafuta
wala ile chupa ya mafuta haiwezi kuisha, ehe,
haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
mpaka siku ambayo Bwana ataleta mvua juu ya nchi.
Mstari wa 15.
Ehe, ndiyo,
Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi
ndiyo, ndiyo, ehe, wakala siku nyingi.
nyingi.
Ehe, ndiyo, lile pipa la unga halikupunguka,
Mstari wa 16. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta
wala ile chupa ya mafuta haikuisha,
haikuisha, sawasawa na neno la Bwana
sawa sawa na neno la Bwana,
alilolinena kwa kinywa cha Eliya.
sawa sawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya.
Amina.
Bwana Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi atusaidie sana.
Amina sana.
Miujiza ya sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji.
Oh yes. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Kufatana na kitabu kile cha Yoeli, ile sura ya kwanza na mstari wa 9, tunaona, tusome pale.
Sawa. Ehe.
Kitabu cha Yoeli sura ya kwanza na mstari wa 9.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji
Sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji
zimekatiliwa mbali na nyumba ya Bwana.
zimekatiliwa mbali na nyumba ya Bwana, nayo makuhani wahudumu wa Bwana wanaomboleza.
Hao makuhani wahudumu wa Bwana wanaomboleza.
Yes.
Amen.
Mstari wa 13.
Mstari wa 13 ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Jikazeni mkaomboleze,
Jikazeni mkaomboleze, enyi makuhani, pigeni yowe,
enyi makuhani, pigeni yowe, enyi wahudumu wa madhabahu.
enyi wahudumu wa madhabahu,
Njoni mlale usiku kucha katika magunia,
mlale usiku kucha katika magunia,
enyi wahudumu wa Mungu wangu.
enyi wahudumu wa Mungu wangu,
Kwa kuwa sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji
kwa kuwa sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji
zimezuiwa katika nyumba ya Mungu wenu.
zimezuiliwa katika nyumba ya Mungu wenu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Wanaozuia mambo yasifanyike ni wengi.
Wengi
Wanaozuia vitu visitokee ni wengi.
ni wengi, ndio,
Watu wengi wanajikuta wanashindwa kujifunza neno la Mungu, iwe ni kwenye mkutano, iwe ni kwenye ibada.
ni kweli. Ndio,
Ikiwa ni saa ya nyimbo watu wako active.
utawaona,
Ikiwa saa ya maombi watu wako active.
ndio
Ikifika saa ya neno watu wanasinzia, wengine wanaondoka kwenye mkutano.
neno Kabisa kabisa.
Nini kimetokea? Sadaka ya kinywaji na sadaka ya unga imezuiliwa katika madhabahu.
Oh yes. Oh yes.
Hakuna mtu atakayeshiriki. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji ni mwili wa Kristo,
Hakuna. Sawa. Kumbe.
ambaye kufatana na kitabu kile cha Yohana sura ile ya kitabu kile cha Yohana sura ya 6 na mstari wa 55.
Sawa. Sawa. Yes.
Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 55, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo,
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli
mwili wangu mimi ni chakula cha kweli
na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Cha kweli.
Sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji imezuiliwa katika nyumba ya Bwana.
Amina. Oh yes. Ndio. Oh yes.
Yoyote aliyepangiwa kukuzuilia kushiriki sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji, ruka juu, sema akatiliwe mbali kwa jina la Yesu.
Yoyote. Ndio. Yoyote akatiliwe mbali kwa jina la Yesu.
Hakuna atakayekuzuilia kushiriki sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji.
Tangazo hakuna. Ndio.
Huu ni unabii wa Yesu Kristo kuingia kwenye maisha yako na kuwa sehemu ya maisha yako.
Wewe. Oho. Karibu. Haleluya.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Alimuuliza Petro baada ya kufufuka kwake, Petro, Simeoni mwana wa Yona, unanipenda?
Oh yes. Sawa. Yes. Oh yes.
Asema, Bwana, ninakupenda.
Yes.
Akamwambia, lisha kondoo wangu.
Amen. Amina.
Akarudia mara ya pili, Simeoni mwana wa Yona, je, unanipenda?
Ho. Ndio. Ehe.
Asema, we Bwana, wewe wajua ya kwamba mimi nakupenda.
Wajua wewe. Ehe.
Yesu akamwambia, lisha kondoo wangu.
Yes.
Manake sisi ni kondoo wa malisho yake, na tunapaswa kulishwa mafundisho,
Sawa. Ndio. Oh yes. Amina.
kupata elimu ya Mungu, elimu ya Roho Mtakatifu ndiyo maandalizi ya kujazwa Roho Mtakatifu.
Elimu. Kabisa kabisa.
Elimu ya utakatifu ndiyo maandalizi ya Yesu kukaa ndani yako.
Ehe. Amina.
Lisha kondoo wangu.
Oh yes.
Yesu Kristo kukosa nafasi ya kuzaliwa katika nyumba ya wageni na kwenda kuzaliwa kwenye hori la kulishia ng'ombe, kulishia mifugo, alimaanisha yeye ndio chakula cha kweli, chakula cha uzima.
Ndio. Sawa. Ori. Ehe. Oh. Aya. Ho. Sante, sante.
Na kufatana na maelekezo ya ufunuo Yesu aliyotupa siku ya Ijumaa, sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Sawa. Ho. Amen.
Yesu Kristo
Yes.
Alitolewa kama sadaka na Mungu.
Amina.
Unapozungumzia Kristo, unazungumzia sadaka ya Mungu.
Sawa. Sadaka.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Oh yes. Amen. Yoyote. Yes. Amina. Yes.
Kristo ni sadaka ya Mungu,
Sante Bwana Yesu.
na sadaka hii ambayo Mungu aliitoa imemletea faida kubwa sana mpaka leo.
Ehe. Ndio. Amina. Oh.
Sema amina.
Amen.
Kujitoa kwa Kristo, hakuzaa, hakuoa, hakufanya biashara, hakufanya kazi zaidi ya utumishi uliokuwa ndani yake.
Ndio. Ni kweli? Oh yes. Sawa. Eh. Oh. Amen.
Alitoa maisha yake 100%
Amina.
katika kumnunulia Mungu watu wa kila kabila na lugha na jamaa kwa damu yake, na kuwafanya kuwa makuhani na wafalme ili wapate kumiliki juu ya nchi.
Oh. Oh yes. Mm. Ndio. Sante Bwana Yesu.
Miaka 30 aliyoishi
Oh yes. Amen.
hakukimbilia kutafuta fahari ya dunia hii.
Hapana.
Shetani alimjaribu kwa kumuonesha fahari yote ya dunia, lakini aliona si kitu.
Eh. Yote si kitu.
Akamuonesha ukuu katika kinara cha hekalu, akaona si kitu, akadharau vyote.
Ndio. Si kitu. Mm.
Asema, nimekuja niyafanye mapenzi ya Baba yangu aliyenituma, nimfurahishe yeye aliyenituma.
Hallelujah. Amen. Mm.
Nimejitoa kuwa sadaka,
Amina.
watu wapone, watu wafunguliwe, watu wabarikiwe, watu wawe huru, watu wakombolewe.
Sante. Tena. Tena. Wewe tupo tayari.
Hiyo ndio ajenda yangu.
Amina.
Ufalme wangu sio wa ulimwengu huu.
Aya. Sio.
Yeye alijua kazi iliyomleta ni moja na aliisimamia.
Hey. Mm. Oh yes. Amina.
Sema amen.
Amen.
Hata walipotaka kumjaribu ajione kwamba kifo kinachomkabili ni adhabu, bado aliomba, alikumbuka kuomba.
Ehe. Mm. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amina.
Asema, kama haya ni mapenzi yako, ninaomba uniruhusu niyapitie.
Mm. Oh yes.
Roho ina huzuni kiasi cha kufa.
Eh. Ndio.
Akategemea katika maombi, na Mungu akafungua ule mlango, akatuma malaika wakamtia nguvu, akapenya
Oh yes. Amen. Yes. Amina. Oh.
apate kumtimizia Mungu dhamira yake ya dhati ya kutoa sadaka kwa upendo wake mkubwa aliyokuwa nao.
Amen. Oh yes. Amina.
Na hili ni funzo katika maisha ya kwetu, ya kwamba Mungu ametuleta ili tuwe sadaka kwa watu wengine.
Ndio. Sawa. Oh yes. Kumbe. E, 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 e.
Katika ulimwengu huu, usipokuwa sadaka ya Mungu, utakuwa kafara ya watesi na wataabishaji wa maisha yako.
Oh yes. Mm. Kabisa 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 kabisa.
Kama una Yesu, wewe ni kafara tarajiwa.
Hey! Bwana Yesu tusaidie.
Upande wa baba yako akikukosa kosa, upande wa mama yako watashughulika na wewe.
Ehe. Mm. Watakupata.
Pande hizi zote zikishindwa, majirani watashughulika na wewe.
Ndio. Ehe. E, e.
Ndio kwa maana Paulo anatushauri tuitoe miili yetu kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Bwana, kwa kuwa hiyo ndiyo ibada yenye maana.
Oh yes. Sawa. Ndio. Amen. Amina. Amina.
Kujitoa dhabihu ni kujiepusha na anasa za dunia hii, kwa sababu mwili haufai kitu, roho ndiyo itiayo uzima.
Yes. Amen. Amina. Sawa. E. Oh yes. Amina, amina, amina.
Kuna watu ambao walishajidhabihu kwa mashetani, miili yao Inatolewa kafara ibada za kishetani kila inapoitwa leo.
Ndio. Eh. Oh yes.
Wakilala wanaota wanafanya mapenzi.
Ni kweli kabisa.
Na nikueleze wazi, damu, kafara ya damu nyeupe ni mbaya, ni hatari kuliko kafara ya damu nyekundu unayoijua.
Sawa. Amen. Oh yes. Hatari. Oh yes.
Kafara ya mbuzi, ng'ombe, ama kafara ya mtu, kwa sababu Kristo naye ni kafara ya Mungu,
Oh yes. Ndio. Sawa. Amina.
kama ilivyokuwa desturi ya Wayahudi ya kwamba inapofika mwezi wa tatu kuelekea mwezi wa nne, ilikuwa ndio msimu wao wa kuelekea Goligota, kwenda machinjoni, kwenda kuchinja.
Oh yes. Ehe. Goligota. Oh yes.
Bahati nzuri ama ni mbaya, ikaangukia na Kristo kukamatwa katika msimu huo.
Sawa. Hapo. Hapo hapo.
Watu wakawa wanapiga kelele, asulubiwe, achinjwe. Viongozi wakuu wa kiserikali wakasema, huyu mtu hana makosa.
Sawa.
Desturi yenu ninyi ni kuwachinja watu walio na dhambi, watu wenye makosa.
Ndio. Waharifu.
Sasa huyu yeye hakutenda lolote linalostahili adhabu ya kifo.
Ehe. Oh yes.
Asema basi, kama ilivyo desturi yetu, tufungulie mfungwa mmoja, tumchinje hapa, hasira yetu ya damu imalizike, kiu yetu ya damu, sadaka ya kinywaji
Ehe. Oh yes. Ndio.
tupate kupewa, sadaka ya nyama za watu tupate kupewa.
Oh yes. Yes. Yes.
Hiyo ndio lugha waliokuwa wanaizungumza.
Yes. Yes. Yes.
Manake ulikuwa ni utaratibu wao wa kufanya kafara, na Mungu akaamua kuingilia pale pale, aitoe kafara yake mwenyewe
Oh yes. Sante. Sante Bwana Yesu.
ili kuziharibu kafara zote za kibinadamu, kafara za kichawi, kafara za mizimu, kafara za ushirikina, kafara za miungu, kafara za mashetani, kafara za mapepo, kafara za majini, kafara za waganga, kafara za ushirikina.
Zote. Zote. Zote ziliharibiwa. Zote. Haribika. Haribika. Kufa. Zote. Wewe. Aya.
Ruka juu, sema kufa kwa damu ya nani?
Kufa. Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu na nuru halisi.
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo Nazareti.
Ndio maana ushindi tunaupata kwa damu ya Yesu Kristo.
Sawa. Amina.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Tumeshinda. Haleluya.
Ziko kafara nyingi, na kila kafara inanena, inazungumza.
Ndio. Oh yes. Hapo yes.
Kafara ya damu ya Yesu Kristo ndiyo inayonena mema kupita kafara ya Abili.
Oho. Amina.
Kafara ya Abili inanena kisasi, lakini kafara ya Kristo inanena msamaha, inanena ukombozi, inanena ushindi, inanena ufungulivu, inanena agano jipya.
Kisasi. Ndio. Aya. Wewe. Ndio. Damu ya Yesu. Damu. Oho. Oh. Yes.
Sema ameni ili uweze kubarikiwa.
Amina.
Ongeza amina nyingine ili uweze kubarikiwa.
Amen.
Hakuna kafara itakaofanikiwa kwenye maisha yako.
Tangazo leo.
Kupitia ibada ya leo ya sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji, tunaharibu kafara zote za ukoo wenu, kafara zote za familia yenu, kafara zote za kizazi chenu.
Aya. Leo leo. Haribika. Haribika. Sana haribika.
Ruka juu, sema haribika na kufa
Haribika na kufa.
kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu na nuru halisi.
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu na nuru halisi.
Mtu yoyote anayeendekeza kitu kinachoitwa zina
Sawa.
anamfanyia shetani ibada katika mwili wake, na hiyo sadaka kafara anayoitoa ni kafara ya damu nyeupe, inaitwa damu ya uzazi.
Ndio. Kumbe.
Unachinja kabla kiumbe hakijakamilika.
Yeah. My, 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 my.
Na maandiko yanasema asionekane mtu mwenye kuharibu nini?
Sawa.
Mimba.
Amina. Yes. Yes.
Damu nyeupe ya mwanaume,
Oh yes.
damu nyeupe ya mwanamke ambayo inatoka wakati wa tendo la ndoa, hiyo ndiyo iliyobeba uzazi.
Amen. Sawa. Amina.
Hujaelewa? Hiyo ndiyo iliyobeba mbegu ya baraka.
Ndio. Oho.
Mungu alipobariki Adamu wa kwanza, hakubariki shamba lake,
Ehe. Hapana.
hakubariki mifugo yake,
Hapana.
alibariki uzao.
Amina.
Asema enendeni mkazaliane na kuongezeka.
Oh yes. Amina, amina.
Hiyo ndio baraka aliyosema.
Oh yes.
Manake baraka iko kwenye damu nyeupe ambayo inaitwa mbegu ya uzazi.
Aya. Yes. Amina. Amen.
Unapozini, manake unatolea kafara kwenye mwili wako.
Ndio.
Ndio maana maandiko yanasema kila dhambi atendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, lakini afanyaye zinaa huwa anatenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Ndio. Ehe. Nje. Ndio.
Amri 10 kwamba usizini, manake inamaanisha, sema amen, usivunjie amri ya Mungu katika mwili wa mwanadamu.
Ndio. Sawa. Amen. Amina. Amina.
Ni kufuru.
Oh yes.
Mtu yoyote anayekutongoza, mtu yoyote anayekutamani, huyu ni agenti wa kuzimu, na lengo ni kumkufuru Mungu kwa kuvunja amri ya Mungu katika mwili wako.
Oh yes. Ehe. Wakala. Oh yes. Ehe. Ndio. Mwili.
Mwandishi anasema, je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu na ya kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Yes. Yes. Hekalu. Yumo.
Mtu yoyote atakayeliharibu hekalu la Mungu, Mungu naye atamharibu mtu huyo.
Yoyote. Ndio.
Watu wengi wanaharibiwa maisha yao, wanaharibiwa hatima zao kwa sababu ya zinaa.
Ndio. Ehe. Ndio.
Huwezi ukamfanyia Mungu usanii.
Oh yes.
Yeye aliyebeba baraka zako zinazotakiwa ziwe juu ya kichwa chako, unaenda anakupa baraka, wewe unaenda kuzitumia kwa njia ya zinaa, kwa kuvunja amri zake, kuvuruga maelekezo yake, kumkufuru yeye, alafu uweze kufanikiwa.
Ndio. Ehe. Eh. Ndio. Ehe. Oh yes. Hapo haiwezekani kabisa kabisa kabisa.
Huwezi kufanikiwa, taishia njiani, taishia njiani.
Oh yes Lord.
Uwe mtumishi wa Mungu, uwe mwanasiasa, ukishakuwa, sema amina, mtu wa zinaa, kipaji chako kinaoza,
Ndio. Eh. Ndio. Amen. Sawa kabisa kabisa kabisa.
siasa inakufa, biashara inakufa, na mwisho utakuwa ni wa aibu.
Inakufa. Inakufa. Ndio.
Ruka juu, sema na ukataa. Lipuka kama radi, sema na ukataa mwisho wa aibu.
Na ukataa mwisho wa aibu.
Unataka kuheshimika?
Ndio.
Usivuevue nguo zako kila mahali.
Amina.
Unataka kuwa na mwisho wa heshima?
Nataka.
Usivulie mwili kila mtu.
Amina.
Kadiri unavyovua mwili wako na kuwavulia watu, ndio unavovua baraka zako kwa mamlaka yako mwenyewe.
Ndio. Oh. Oh yes.
Jishikilie,
Amina.
kuwa na maamuzi, jifunze kukataa,
Amen. Amina.
jifunze kutenda mema.
Amen.
Na ni simple tu kwamba Mungu hataki kufatana na andiko fulani na fulani.
Simple.
Hiyo kitu siwezi.
Amina. Yes.
Sema amen, ubarikiwe sana.
Amen.
Yusufu alipokuwa anakabiliwa na dhambi ya zinaa, alitoa Andiko kwa mke wa Potifa sawa sawa na Mwanzo ile sura ya 39 na mstari wake wa 9.
Sawa. Sawa. Ndio. Sawa. Yes. Yes. Ehe.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 na mstari wa 9.
Ndiyo? Ehe.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo?
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe.
Ehe. Hakuna aliye mkuu katika hii nyumba kuniliko mimi, na bosi wangu hakunizuilia chochote isipokuwa wewe mke wake.
Yes. Hakuna. Yes. Sawa. Mke wake.
Endelea kusoma.
Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu?
Sio nimkosee bosi wangu, nimkosee nani?
Hapana.
Mungu.
Mungu.
Ninazinije nimkosee Mungu?
Oh yes.
Huu ni ubaya mkubwa, kulala na mke wa mtu.
Amina. Amen.
Lakini leo ni fashion ya mjini. Vijana wanaenda kupiga gym, tengeneza mbavu nene,
Wewe.
na vaa vikaptula, wanavaa vibody tight ili kuvutia wake za watu.
Hapo.
Wanataka kutunzwa, kufugwa bila kufanya kazi.
Hapo. Yes. Oh yes. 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 Yes.
Juzi nilikuwa na kijana mmoja ameshukwa na mshipa.
Oh yes. Sawa. Hapo. Yes.
Ni kijana mdogo, mshipa ni mkubwa kama nanasi, umri miaka 23, boda boda.
My. Oh yes. Yes. Yes.
Asema, baba kuhani niombee, mama wangu wa kambo, mama wangu alifariki, mama wangu wa kambo ndiye amenitengeneza hii mshipa.
Hapo. Yes. Sawa.
Mimi nilipomuuliza Yesu, Yesu akaniambia sio mama wa kambo huyu, anamsingizia huyu, amelala na mke wa Mpemba.
Sawa. Oh, ewe.
Nikamuuliza, unamfahamu Mwana Hamisi?
Hapo.
Asema huyo ndio ni rafiki yangu.
Yes.
Kamuuliza, toka lini mke wa mtu akawa rafiki yako?
Yes. Yes.
Asema mimi ni dereva wa bodaboda, kwa hiyo mimi ni mteja, ule ni mteja, kwa hiyo amekuwa akiniagiza agiza vitu na nini na nini.
Yes.
Kaambia mume wake si aliwahi kukufuata akakuonya kuhusu mkeo?
Hapo.
Asema hiyo ni kweli.
Yes.
Nikamwambia umeacha?
Hapo.
Asema sio mimi kuhani, ni yule mama.
Hapo.
Mama kafanyaje? Asema ndio alinipenda. Wewe unapendwa na mke wa mtu?
Hapo. Yes.
Asema sasa aliniwahi kwa sababu nilikuwa na shida, kwa hiyo akawa ananipa hela.
Oh yes.
Mume akienda kazini ananiita nyumbani kwake, asema nimletee mishkaki nini,
Hapo.
nimletee supu nini, na mimi nabeba tu nampelekea nyumbani kama mteja.
Oh yes.
Nikishampelekea ananivuta shati, ananivutia ndani. Kwa hiyo akishakuvutia kule, nini kinafuata?
Yes.
Asema kifuatacho ITV kwani.
Yes.
Kwa hiyo mnaangalia TV sio? Ruka juu, sema sio mimi. Unapojikataa uwe unajikataa kikweli kweli, iwe sio wewe.
Oh yes.
Sema amina ya radi.
Amina.
Nikamwambia sasa, yule aliyekuonya amemtengeneza mke wake na ndio amekushika mshipa.
Oh yes. Oh yes.
Na Wapemba hawarudiagi mara mbili.
Hapo. Wewe.
Achana na mke wangu.
Hapo.
Kaza shingo. Oh, mnasema Tanga kuna uchawi, haujaishi Pemba wewe.
Hapo. Yes.
Jamani, wafupi lakini wana mambo marefu, maji marefu.
Oh. We.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Narudia tena, shetani ameshindwa.
Kwa jina lake Bwana Yesu.
Nikamwambia kuanzia leo utaachana na huyu mama. Asema kwani kama mambo yenyewe ndo haya ya kushushana mishipa, naacha.
Hapo.
Kwa hiyo unaachana naye moja kwa moja? Ndio. Nikampaka mafuta, nikampa.
Oh yes.
Siku tatu tu mshipa umepotea.
Ho. Ho. Ho.
Hebu ongeza amina, ubarikiwe. Sasa uliza sasa, mshipa ulipopotea umeenda wapi?
Hapo.
Mshipa ulipopotea umemrudia Mpemba.
Yes.
Sasa yule kijana ananiambia Mpemba anamtafuta, anamwambia nioneshe kwa mganga ulioenda.
Hapo.
Akamwambia mganga wangu yuko Ngomeni.
Ngomeni.
Nikamwambia mlete.
Haya, kimbia kimbia.
Namsubiria wiki hii na yeye ni mtibu.
Oho.
Watibiwe ama waachwe hivyo hivyo.
Watibiwe.
Na wewe leo Yesu atakutibu katika jina la Yesu Kristo.
Napokea.